Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Watafiti na wataalamu wa udongo nchini wamewatahadharisha wakulima juu ya matumizi holela ya mbolea za kemikali ambazo hazijathibitishwa na wataalamu wa kilimo, kwani zimeonekana kuwa chanzo cha uharibifu wa udongo na kusababisha mfumo wa uzalishaji mazao mashambani kubadilika kutokana na kemikali za mbolea hizo kuharibu udongo.
Kitu kikubwa kinachosababisha uzalishaji kukua au kupungua ni kujua afya ya udongo ambapo zao husika linazalishwa. Kwa hiyo tunachokifanya ni kujua hali ya virutubisho vilivyopo kwenye udongo na tujue ni kiasi gani kinahitajika kuongezwa au kiasi gani kinahitajika kurekebishwa ili mazao yawe na tija.
Tumejikita hasa katika kuelimisha wakulima jinsi ya kupambana na haya matatizo. Kwanza ni kuhakikisha kwamba mara pale ugonjwa unapojitokeza wanaita wataalamu na kuweza kupata ushauri wa kuweza kukabiliana na hili zao, kwa sababu sisi kama wazalishaji wa mbegu huwa tunakaguliwa na taasisi ya TOSCI.
Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Mheshimiwa Atashasta Nditiye amewahakikishia wakazi wa kanda ya Ziwa usafiri wa uhakika kwenye Ziwa Victoria ambao wamekuwa wakiukosa kwa muda mrefu baada ya kuridhishwa na ukarabati wa meli ya New Victoria hapa kazi tu na MV.Butiama ambazo zimekamilika kwa asilimia 98.
Kwa ujumla ni kama zimekwisha kamilika kabisa. Tunachosubiri sasa ni hao tuliowapa kazi, hao wa Korea, waje tukabidhi meli zetu ili tuanze kuanza kuzitumia. Lakini na wao pia wamekwamishwa na ili huu mlipuko wa corona. Nawapongeza sana watu wa MSCL, wamesimamia vizuri. Kuna vitu vinaonekana. Bahati nzuri tumeingia wote humo ndani, mmeona vitu vilivyofanyika. Meli zimeonekana mpya kabisa. Ukarabati uliofanyika ni mkubwa sana.
Tunachongojea sasa hivi kwa meli hizi zote mbili ni taratibu za makabidhiano. Huwezi kukabidhiwa, akishafanya mkandarasi kazi hawezi kukabidhi kabla hajafanya trial. Wanasema wataalamu commissioning. Hii meli itakwenda kwa mfano Victoria, itafanyiwa majaribio kwenda Bukoba ikiwa tu, lakini itakaporudi tutafanya taratibu pate mzigo kidogo, ili ipate tuone nguvu yake ikiwa na mzigo.
Makamu wa pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi amepokea msaada wa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 300 kutoka kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom ili kupambana na kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 visiwani Zanzibar, ugonjwa ambao umeathiri sana uchumi hasa sekta ya utalii.
Kuweza kuzingatia maelekezo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya kwamba lazima tuwe na kitu wanaita social distancing, kuweza kupeana nafasi na nini. Kwa hivyo tumeweza kutumia teknolojia yetu na kukabidhi mchango wetu wa milioni 300 kwa serikali ya Muungano wa Zanzibar, na tumeweza kudial in tukaonana hapa kwenye VC pamoja na Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na ameweza kupokea mchango wetu wa milioni 300 kwa kupitia njia ya VC, na tuko pamoja katika kupambana na janga hili la corona, na tunategemea kabisa kwamba mchango wetu ameupokea vizuri na utaenda kuwafaa Wazanzibari pia katika kupambana na corona.
ITV inawashukuru na kuwapa moyo wale wote ambao kwa taaluma zao wako mstari wa mbele kutumia ujuzi wao kupambana na maambukizi ya virusi vya korona na wale wanaojitolea rasilimali na michango ya hali na mali kuwahudumia kwa upendo wenzetu waliopata maambukizi ya virusi hivyo. Tuko pamoja nanyi, tunawaombea, msikate tamaa na kazi yenu njema ipate mafanikio. Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao ni wasaa wa tamthilia ya Helena's Ghost. Asante, endelea kuwa nasi.